Kumbe ni wewe mwanampotevu.
Hebu acha kejeli zako cha usiku, naomba unipishe, nataka niingie ndani nikapumzike mimi.
Huingii humu ndani hadi uniambie kwa nini ulinikimbia nyumbani na ukawa hupokei simu zangu.
Yaani wewe badala ya kumuuliza mtu amepatwa na tatizo gani, unakimbilia kunipa kesi ya kukimbia nyumbani na kutokupokea simu.
Hebu usinidanganye kuwa ulipatwa na matatizo. Unadhani mimi sijui kuwa ulikimbia majukumu baada ya kusikia iPhone 15 zimetoka?
Kwani iPhone 15 zimeshatoka?
Hebu usijifanye hujui. Kwa taarifa yako iPhone 15 zimetoka na bado zipo madukani. Naomba kabla hujaingia ndani uende ukaninunulie ili nikusamehe.
Unisamehe? Kwani nimefanya kosa gani?
Kwa hiyo wewe unaona kulala nje ndani ya muda wa wiki 3 sio kosa?
Yaani laiti kama ungejua kilichonikuta ungenionea huruma.
Mimi wala sitaki kujua kilichokukuta wala ulichokuwa unafanya huko ulipokuwa. Ninachotaka kwa sasa ni iPhone 15.
Natamani ningeenda kukununulia hiyo iPhone 15 hata sasa hivi, ila nasikitika kukufahamisha kuwa nimefilisika na sina tena uwezo wa kukununulia hiyo simu.
Umefilisikaje Alex? Hebu usinitanie.
Unakumbuka ile siku niliyokuambia naenda msibani?
Ndiyo nakumbuka, kwa sababu tangu ile siku haukurudi tena nyumbani na simu zangu ukawa haupokei tena.
Sasa siku ile nilikamatwa na polisi msibani, na mpaka unaniona hapa muda huu nimetoa faini ya shilingi milioni 50 ndio nikaachiwa huru.
Kwani ulifanya kosa gani huko msibani hadi ukakamatwa?
Huwezi amini, ile slogani yangu ya kugeuza matatizo ya watu kuwa fursa ya kupiga hela ndo imeniponza.
Imekuponza kivipi? Hebu niambie.
Siku ile nilikuwa nauza ndizi msibani ili watu walie na wali, wenye msiba wakaniitia polisi.